Taarifa ikufikie kwamba bondia Anthony Joshua amemteua Marekani Derrick James kuwa kocha wake mpya kuelekea katika pambano lake la uzito wa juu dhidi ya bondia Jermaine Franklin. Kumbuka kocha huyu Derrick James ndiye alikuwa ni kocha wa Errol Spence Jr. na mkufunzi pia wa Jermell Charlo. Sasa Anthony Joshua ameamua kuungana na kocha huyo kuelekea katika pambano lake mwezi Aprili. Joshua ambaye ni bingwa wa zamani wa uzito wa juu wa dunia anatarajiwa kurejesha makali yake mara baada ya kupigwa mara mbili mfululizo dhidi ya bondia kutoka Ukraine Oleksandr Usyk. Atapigana na bondia huyo kutoka nchini Marekani Franklin katika pambano lake ambalo litapigwa katika uwanja wa O2 Arena. Sasa ndio hivyo, amemwajiri Derrick James kuwa kocha wake mpya kuelekea katika pambano lake hilo la uzito wa juu. Kama unakumbuka, manunguniko ya kutoridhika na kiwango chake yaliibuka katika kambi ya Joshua mwezi Desemba, na inaonekana Mwingereza huyo wa uzani wa juu ameamua kuachana na mkufunzi wake wa zamani Robert Garcia, na matumaini ya kupata matokeo ya ushindi mwezi Aprili yapo chini ya kocha huyo mpya. Ilithibitishwa rasmi siku ya Jumanne mchana kwamba Joshua ameachana na kocha Garcia na sasa tayari anafanya kazi na kocha James kama kocha mpya. Bondia huyo tayari ameshasafiri kwa ndege kuelekea Texas kuanza mazoezi kwa ajili ya pambano hilo lijalo dhidi ya Franklin kwa kambi ya miezi miwili. James ambaye ana umri wa miaka 51, kocha huyo yeye amejipatia jina kutokana na kazi yake ya ukocha wa ndondi baada ya kufanya kazi na bondia Errol Spence Jr. pamoja na Jermell Charlo. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho amekifanya bondia Anthony Joshua kumwajili kocha mpya? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya tufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, Boomplay za 1news Tz.